Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad man lisanuhu fasihun wa riquhu shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ma'ashar al-hadirin, tuendelea na halakat za kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na leo tutaweza kukieleza tukio la kupasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kifua chake na kusafishwa moyo wake na matumbo yake na yote ambayo kwamba yalipatikana katika matukio kama haya. Na muarikhina watuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa zaidi ya mara moja. Kuna walituambia kwamba ni mara tatu, kuna wengine wamefika mpaka mara ya nne. Lakini zile riwaya ambazo kwamba zenye nguvu na dalaili ambazo kwamba zimekuja ziko sawa sawa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa mara tatu. Mara ya kwanza ni alipokuwa mdogo wa miaka 4, alipokuwa bado yuko katika nyumba ya Nana Halima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka na ndugu yake Abdullah ibn al-Harith. Riwaya zingine watuambia kwamba pia kulikuwa na marafiki zao ama ndugu zao wengine walikuwa wametoka pamoja katika kuinda ama ni kuteza ama ni kuchunga mbuzi na mifugo ya Nana Halima. Walipomuona kwamba walipotokezea watu wawili weupe kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi wakielezwa, walikuwa ni watu weupe, wakamtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamweka chini, wakamlaza huku akiangalia juu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kumpasua kifua chake, wakautoa moyo wake. Katika nasi ya hadithi akatuambia fastakhraja minhu alaqatan sauda fatarahaha, wakatoa katika ule moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na pande la nyama leusi ambao kwamba lilikuwa katika ule moyo, ama pande la damu leusi lilikuwa katika ule moyo, wakautoa, wakikitoa kile kipande kile wakakitupa, kisha wakaosha moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na vilimo ndani katika kifua chake wakaviosha kwa vizuri kutumia maji ya Zamzam kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi. Wakamuosha vizuri, wakamjaza ndani yake, wakautoa ndani katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ushetani, alama ya shetani katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na shetani, amekingwa na kuabudu masanamu, amekingwa na mambo yote ambayo kwamba ya jahilia ilikuwa yakiendelea katika wakati ule. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa ni hima. Yote haya ni katika maandalizi ya kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo makubwa ambayo kwamba yatakuja baadaye. Hili ni katika tukio la kwanza. Na Halima kama tulivyoeleza alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akienda kumwomba baada ya mwaka mmoja kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda kumwomba Nana Amina akamwambia, niachie huyu mtoto niishi na yeye. Akatoa sababu kwamba alikuwa ni sisi tuogopa maradhi yako katika mji wa Makka, tuogopa hili na hili, ili hali ilikuwa haogopi chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ajua kwamba mtoto huyo hawezi kufikwa na madhara yote, ila ilikuwa aitaka ile baraka ambayo kwamba alikuwa ameiona na yale vile mambo alikuwa amemfungukia na mambo yalivyoingia katika nyumba yake na nuru ilikuwa katika nyumba yake, ilikuwa hataki tena kuikosa. Baada ya kumsisitiza sana Nana Amina, Nana Amina ikawa ni mwenye kumruhusu Nana Halima aendelee kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hili tukio, mume wake Al-Harith ibn Abdul Uzza akamwambia Nana Halima, huyu amepatikana na mambo sasa, haya yashakuwa mambo makubwa sasa, ni lazima tumregeshe kwao haraka sana kabla mambo kitu chochote hakijabadilika hapa. Wakarudi mpaka kwa Nana Amina, akamwambia haya, mtoto wako huyu hapa. Kwa kushangazwa Nana Amina, kwa nini hawa wamemregeshea mtoto? Lakini wakasisitiza kwamba huyu mtoto sasa mtukueni, na wakamweleza kile kisa. Baada ya kuwauliza sana, wakawa ni mwenye kumweleza Nana Amina kile kisa ama lile tukio la kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina akawaambia, ikiwa nyinyi mwamchelea kwamba huyu atapatikana na jini au atapatikana na shetani, basi huyo hawezi kupatikana na mambo kama haya, Akaweza kuelezea Nana Amina, akawaelezea Nana Halima na mume wake, akawaelezea yale mambo aliyoyapata yeye na yale zile ru'ya alikuwa akiziona na Jibril vile alikuwa akimjia akimpatia akizungumza na yeye, na mimba yake vile ilivyokuwa si thaqili, ilikuwa ya sahali, na vile aliweza kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya matatizo yote, bila ya maumivu yoyote, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Hili ni katika tukio la kwanza, ama mara ya kwanza alipopasuliwa kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya pili ni wakati wa kupewa nubuwa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa kwamba alipofika miaka 40 ulidhihirika utumi wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utumi ama alikuwa mtumi hata kabla Nabii Allahi Adam alaihi salam hajaumbwa, kabla babu yetu hajaumbwa. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kuntu nabiyan wa Adamu baina aljasadi waruh, kwa riwaya nyingine baina at-tini walma, na riwayat kama hizi kwamba mimi nimekuwa ni mtumi wakati Nabii Allahi Adam bado ni mtanga ama ni udongo na maji hajapambanishwa. Nyingine ikituambia kwamba ni mwili tu lakini ilikuwa ruhu haijatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa utumi. Hata Nabii Allahi Adam alaihi salam wakati yataka kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipofanya ile makosa yeye na Hawa katika walipokuwa peponi, aliangalia, alimwambia Mtume, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba msamaha kwa haki ya huyu Muhammad. Akaulizwa, wewe wamjuaje huyu Muhammad? Akasema, mimi nimeona katika miguu ya arshi yako kwamba imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikajua tu kwamba huyu madamu jina la huyu limetegemezwa na jina lako, basi isipokuwa huyu ni mtu mtukufu, ni mtu ambaye ni kipenzi kwako wewe, basi naomba msamaha kupitia kwake yeye au kwa haki ya huyu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yataka kudhihirishiwa utumi wake au kupewa hii ni nubuwa, ikawa ni pia ni mwenye kusafishwa kifua chake, akatolewa dukuduku lolote. Muarikhina wakatuambia maana ya kupasuliwa kifua safari hii na kusafishwa ni kwamba atolewe mavumbivumbi yoyote ya jahilia ilikuwa imempata, kwa sababu hata kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuabudu masanamu wala hakujifanya katika mambo machafu wala hakusengenya wala hakusema urongo, lakini ile mila iliyoko pale ilikuwa ni mila ya Waarabu na mila ya mushirikina ya Kikureishi ya kijahilia. Ikawa sasa ni lazima asafishwe, awe msafi kabisa kabisa, ili aweze kupokea nubuwa, aweze kupokea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukio la tatu ama mara ya tatu ni wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yataka kupelekwa katika al-Isra wal Mi'raj, na safari ambayo kwamba ilikuwa muhimu, safari ambayo kwamba kwa hakika yataka halakat nayo kuieleza safari kama hini. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni safari ya kupumbazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam afiliwa na mke wake ambaye kwamba ndio nguvu yake ya ndani ya nyumba. Mushirikina kama ilivyojulikana katika tarikh walimtesa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakampiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi ya kuwafukuzwa Mtume na waliomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na jamaa zake wa karibu, wakatolewa wakaenda mbali ya mji, wakatolewa nje ya mji wa Makka katika Shi'bi Abi Talib, na wakaambiwa watu hakuna kufanya biashara na wale, hakuna kununua wala hakuna kuwauzia chochote, hakuna kuwapelekea chakula. Ikawa wale watu ni wenye kukaa peke yao, wakakaa pale wakatumia mali yao. Na Khadija namna alivyokuwa tajiri, lakini mali yake yote yakaisha pale, na watu wengine wote wakamaliza mali yao, wakawa ni wenye kula katika manyasi na miti yaliyokuwa katika mahala kama pale. Akamkosa na Khadija radhiallahu anha wa alaiha salam, akamkosa na ammi yake Abi Talib, akawa sasa ni mwenye kuondoka kwenda Taif. Akifika Taif akafukuzwa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa wandazimu wana watoto wampige mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa ni mwenye kuomba dua maarufu na dua kali ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni ashku bathi wa huzni wa Allahumma inni ashku Allahumma Kama tutakavyokuja kuieleza insha Allahu taala. Ilikuwa dua kali sana ya kumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam apelekwe katika safari ya Al-Isra wal Miraj, safari ambayo kwamba ilikuwa katika usiku mmoja atolewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kutoka Makka apelekwe Baitul Maqdis, atolewe Baitul Maqdis apandishwe mpaka juu wingu wa saba, mpaka juu apite mpaka hadi ya kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ilikuwa yataka maandalizi maalum ya kuandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke katika huu ulimwengu wa kiubinadamu aingie katika alamul malakut, aingie katika ulimwengu mwingine sasa ambao kwamba ataweza kuyaona mambo ambayo kwamba si ya kawaida, ambao kwamba mtu yote aweza kuyaona. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atukuliwe na Jibril alaihi salam, apasuliwe tena kifua chake, asafishwe kabisa na maji ya Zamzam, aingizwe ndani yake iman, ingizwe ndani yake hikma, ingizwe ndani yake cha kuingizwa, ili kumwandaa katika safari tukufu na safari muhimu kama hii ambayo kwamba ina mafundisho mengi na maelezo mengi katika Uislamu. Haya ndiyo matukio ya kupasuliwa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Matukio yote yalikuwa ni muhimu na matukio yote yatufundisha sisi kwamba jambo lolote utakalo kulifanya na marhala yoyote ambayo kwamba utataka kuipitia ni lazima uifanyie maandalizi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwandaa mtume wake sallallahu alaihi wasallam akampitisha katika marahil tofauti tofauti, basi bila shaka mimi na wewe ni watu gani? Ni lazima tujiandae. Uislamu ni mipango, Uislamu si kujiendea tu. Hata kama wataka kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sharti umuoneshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nataka, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukubadilisha tu, si kwamba ati hawezi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia akili, ametupatia sisi tuweza kufikiria, akatufungulia ndia za wazi, akatuambia hii ndio ndia ya sawa na hii ndio ndia ambayo kwamba si ya sawa. Ni sisi kutumia akili zetu tujue tutafuata ndia gani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza baada ya ashaona juhudi zetu, ashaona nia zetu, ashaona mambo yetu kwamba sisi twaitaka haki, twataka sawa, twamtaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisahilisha njia yake ya kupatikana yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulie tawfiq, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.